Yes, wa muhimu sana ambaye unaendelea kutufuatilia uzuri kabisa kupitia online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha unaigusa alama nyekundu hapo chini ya dashboard yako na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi tayari utakuwa umejisajili na kuwa mfuasi rasmi kabisa wa online TV yetu. Viko vitu vingi sana ambavyo hope unatamani kuvifahamu kutokea nchini Afrika ya Kusini, nchi ambayo iko na historia kubwa sana kuanzia miaka hiyo mpaka kwenda kupata uhuru wake, nchi ambayo iko na historia kubwa sana. Afrika ya Kusini ndiyo taifa lenye uchumi mkubwa barani Afrika. Shirika la fedha la kimataifa IMF liliorodhesha Afrika ya Kusini juu ya taifa la Nigeria ambalo lilisalia na uchumi ulioimarika kwa miaka miwili iliyopita. Na inasemekana kwamba mahesabu mapya ya matumizi ya viwango vya sarafu yaliyozingatia tarakimu za pato la nchi yametumika kutoa orodha hii ambayo Afrika ya Kusini imeonekana ndilo taifa lenye uchumi mkubwa barani Afrika.
Sana
Sasa tukiachana na hicho, fahamu juu ya sakata ambalo linaendelea pale nchini Afrika ya Kusini ambako wazawa wanatamani sana kuona wakibaki wao kwenye nchi yao, kwa maana ya kuendelea kupambana ili kuendelea kukuza uchumi wa nchi yao. Sasa mapema hii leo polisi nchini Afrika ya Kusini wametumia silaha za moto kuwatawanya wananchi wa nchi hiyo walikuwa wamevamia maduka na biashara za raia wa kigeni na kupora mali zao, huku wakiwajeruhi raia hao wa kigeni katika kile kinachodaiwa ni kutaka raia hao wa kigeni waondoke nchini humo kwa kile kinachodaiwa kuwa wamesababisha ukosefu wa ajira kwa wenyeji. Yaani uwepo wa wageni nchini Afrika ya Kusini, wenyeji wanaamini kwamba wageni wamekuja kuchukua ajira kwa kiwango kipana. Sakata kubwa lililopo nchini Afrika ya Kusini ni kuhakikisha kwamba wazawa wanawaondoa wageni, kwa maana kwamba wao inaonekana wamekalia kile kiti kikubwa cha upatikanaji wa ajira na vitu vingine kama hivyo, ambayo imepakana na Namibia, Botswana, Zimbabwe, Msumbiji na Uswazi.
sana. Nchi
Nchi nzima ya Lesotho inasemekana iko ndani ya eneo la Afrika ya Kusini. Mji mkubwa wa Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Kama kuna machafuko hivi, dropisha comment yako hapo, dondosha wino wako hapo chini kwenye comment section, utuambie juu ya hiki ambacho kinaendelea nchini Afrika ya Kusini. Kama Mtanzania mpenda haki, yapi maoni yako juu ya hili? Namna gani ambavyo unatamani kuona ukiwa sehemu ya kukemea au kulaani? Kama ambavyo tumemwona mwanamuziki kutokea nchini Tanzania, hapa namzungumzia Konde Boy Harmonize, pia mapema leo ameshare kupitia Instagram page yake na kuonesha namna ambavyo pia hapendezwi na kitendo hicho cha wenyeji pale nchini Afrika ya Kusini kuwaondoa kwa nguvu na kuwadhulumu mali zao, lakini pia kuwapora, hata kutaka kuwawekea majeraha kwa sababu tu wamekalia kile kiti kikubwa sana cha ajira nchini Afrika ya Kusini. Mimi naitwa K0, yani K_0 kwenye Instagram page. Kwa majina hayo ndo napatikana, ni follow pia huko ili uendelee kuwa sehemu ya kupata kile ambacho mimi nakipata kwa wakati, masaa 24 kwa siku 7 za wiki, kwa siku 31, yani mwezi mzima. Ciao.
Oh shit!
Give me security report. We